Unyimwe vyote, lakini usinyimwe akili mwanangu. Akili ndio maisha duniani hapa.
Amen.
Akili ndio maisha, wewe mama na baba.
Amen.
Nyimwa vyote, lakini uwe na akili. Ukiwa na akili vyote vitakuja kwako.
Amen.
Ukiwa na akili hautalala njaa.
Amen.
Sema fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!
Mwambie mwenzako, nyimwa vyote duniani, lakini usinyimwe akili. Hamnaga mwenye akili akalala njaa. Umeelewa?
Amen.
Uliwahi kuona mwenye akili amelala njaa? Na kabla ya hiyo elimu kuwa nayo, kilichotangulia ni nini? Nyimwa vyote, lakini akili wewe uwe nayo tu ndani yako, mambo yote yatakwenda menyewe.
Amen. Amen.
Aya. Akili mwanangu, akili. Kila mmoja ana akili hapa.
Amen.
Kila aliyekuja hapa ana akili hapa.
Amen.
Kila aliyechagua wokovu ana akili hapa.
Amen.
Sema amina tena, glory to God.
Amen.
Ukiwa na akili unaweza kufanya maisha mahali popote na yakaenda.
Amen. Amen.
Na leo ninakupa akili nyingine.
Ndio.
Ukiona kuna mambo yanazuka ujue yanatokea wapi. Elewa shetani ameshaona moto wako, anataka akutoe kwenye leri, anataka akuzubaishe ushinde kufikia majibu yako. Leo shetani amekamatwa.
Amen.
Kesho Jumapili ndipo baba mkwe anakuja, anakupigia simu, ninakuja Mwenga, ninakuja mwanangu, unisubirie. Wewe shetani alishajua, kainua safari za ghafla. Safari watakuja wakae nyumbani tuwakute wao.
Amen.
Aya. Hatuna muda wowote wa kupoteza.
Amen.
Awe ni mama mzazi, awe ni baba mzazi, awe ni dada wa tumbo moja, awe ni kaka yako, yeye aje ataikuta nyumba, wewe uko hapa.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Hata Yesu mwenyewe yupo katikati ya Injili, wanatokea watu wanamwambia, Bwana, mama yako na baba yako na ndugu zako na wajomba wako nje pale wanakusubiria. Yesu akamwambia yule mtu, ndugu zangu ni hawa nilioketi nao hapa, hao wengine siwatambui. Usitolewe kwenye leli na mtu yoyote. Usitolewe kwenye leli na mtoto wako.
Amen.
Hata mtoto akwambie umbea wa namna gani, siku mnakufa utakufa wewe, atafuata yeye, au ataanza yeye, utafuata wewe.
Ndio. Amen. Amen.
Kila mtu apambane na maisha yake na imani yake.
Amen.
Inuka juu, ambie watu watatu, pambana na maisha yako. Piga kelele kwa ajili ya Yesu. Yaani kuna hasira na kuna mamlaka. Mimi nimepewa mamlaka. Umenielewa vizuri?
Amen.
Ningekuwa sina nguvu ya Mungu ndani yangu, kwani wewe ungekuwa hapa? Nilivyo mfupi kama dagaa, nilivyo mfupi kama bigiji, hey, na suti yako ungekuwa hapa, na hicho kiremba, na hiyo, unakuja hapa kwa sababu ya mamlaka. Unaelewa kile chuma hakijui kuchekacheka ovyo.
Amen.
Kile chuma kimenyooka.
Amen.
Na wewe unakwenda hivyo, kuwa hivyo hivyo kama mimi hapa.
Amen.
Hakuna ugonjwa wala madeni yatafuatilia maisha yako.
Amen.
Piga kelele kwa ajili ya Yesu. Mti mzuri unazaa matunda na mti mbaya unazaa matunda Muulize mwenzako, wewe ni mti gani?
Mazuri. mabaya.
Wa matunda mazuri au mabaya? Mimi siamini kama hapa kuna mti wa matunda mabaya. Siamini kama hapa kuna mti wa matunda mabaya. Na kama upo mti wa matunda mabaya, baada ya kula tunda la maombi yangu, tunda la ibada yangu, Leo matendo yako yatabadilika kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninakuombea siku ya leo, Yesu akutane na wewe.
Amen.
Yesu apoze ugonjwa ulionao.
Amen.
Yesu afungue matatizo uliyobeba.
Amen.
Yesu akufanye kuwa mstari wa mbele kwenye maisha yako.
Amen.
Yesu akutoe chini ulipokuwa akuweke juu zaidi.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Uishi na ustawi.
Amen.